Karibu sana mtazamaji kutoka kwa mapumziko, na katika mada ya leo tuko katika eneo la Machakos ambapo tuungana na vijana na wananchi watueleze hisia zao kuhusu mustakabali wa taifa na venye nchi inaendelea. Wacha tusikie kutoka kwao. Karibu, naanze na jina. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Marcus Samol, mimi ni kiongozi wa wanafunzi. Nataka kusema ya kwamba jana tulisikia kiongozi Raila akitoa demand zake zile sita ambayo alikuwa anataka zitimizwe. Kiongozi Raila, hizi ni zile maneno Kalonzo Musyoka amekuwa akiongea tangu, na umekuwa ukitaka kutupigania na mara nyingine hauna msimamo, na kwa sasa umeenda kushirikiana na serikali. Tunakwambia rudi nyumbani, na tunakemea sana ile incident ambayo tuliona pale Jaramogi Oginga Foundation, kwa sababu haikuwa ya kidemokrasia na inatukosea sisi kama wananchi, na kwa hiyo tunaomba Raila aweze ku apologize. Tunataka uombe kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka apology, kwa sababu hiyo umetukosania kama Wakenya, na nasema hiyo si kitu ambayo inafaa kujirudia tena. Asante.
Anza na majina, usishike mic. Anza na majina alafu tuambie.
Kweli kweli. Jina langu ni Shadrack Munyoki na ujumbe wangu ambao ninatuma kwa bunge letu la Kenya. Bunge letu la Kenya, you have now another chance to redeem yourself. Mlikuwa na the first chance ambapo mliweza kuangusha Wakenya kwa kupitisha ule mswada wa Finance Bill 2024. Right now rais ali draft 11 cabinet secretaries na akasema kwamba amewapeana kwa bunge for approval. So we want you, tunataka wabunge muweze kuongea lugha ya Wakenya na mfanye vile ambavyo Wakenya wanataka. Asante sana.
Anza na majina na uendelee.
Kwa majina ni Paul Mwanzia. Ile yangu nataka kusema ni kuwa kukuwe na uhuru wa wanahabari. Isemekane ati wanahabari kuna wale vyombo vya habari zinakusiwa kuwa ati ndio wanachochea. Hakuna kitu kama kuchochea. Kuna uhuru wa wanahabari kulingana na katiba yetu, chapter 34 inaelezea kabisa umuhimu wa vile wanahabari wanatupia information kama wana Kenya. Na kwa rais kusema mambo ya NGOs na fund, kama Ford Foundation wamejitokeza wamesema hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo wakati ni huyu sasa, lugha ikuwe ni lugha ya Wanakenya wote wa pamoja.
Haya, anza na majina haraka.
Kwa majina ni Musyoka Festus, na sisi kama Wakenya tunashangaa Bwana Rais, umesema you have sent the cabinet secretaries home, lakini tunashangaa baada ya siku kadhaa umeleta hao jamaa wako kina Duale, kina Kindiki. Sasa sisi tunashangaa unatuchezea ama vipi? Hao jamaa kama huyu mwanasheria mkuu, the last time alikuwa kwa koti, alikuwa ameenda kujitetea mambo ya makesi za corruption. So sisi kama Wakenya tunashangaa Bwana Rais, unatusikiza kweli ama ni mambo yako tu?
Majina.
Kwa majina naitwa Dennis Miu. Hapa Machakos tunasema Bwana President, tumekuheshimu sana, lakini wewe imefika mahali paka unatupuuza sisi wa Kenya na hutaki kutusikiza. Sisi wa Kenya tunasema tu Raila, wewe kile umefanyia Kalonzo, sisi tunasema urudi uombe Kalonzo msamaha na uombe community yako yote msamaha ya wana ODM. Ukumbuke wazazi wetu walikuwa wakikupigania na bado sisi mayouth tulikuwa tunajua utasimama na sisi kama upinzani, utapigania Kenya. Ulisema hakuna kuongeleshana na president, maana damu imemwagika kwa mikono yake mengi sana. Sasa hivi mmerudisha wale ambao mlikuwa mmevuta, sasa mmerudia. Sasa Wakenya ndio tunaumia. Kesho tuko pamoja na hatuna ubaya, lakini tuko pamoja na wezi. Hatutaki wezi kwa maandamano, tumekataa wezi, tunataka maandamano ya amani. Kesho tuko na wewe Bwana President. Asante sana.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos. Kwa sasa sina budi ila kuelekeza kwa mwenzangu Robert Masai akiwa eneo la Kajiado. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, Nimrod, bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka mji wa Kajiado na leo tunazamia swala nzima la mustakabali wa taifa. Itakumbukwa kwamba kuanzia wiki iliyopita hadi sasa kuna mabadiliko mengi tu, rais akiwa tayari amependekeza majina ya watu 11 ambao sasa watapigwa msasa na bunge la kitaifa kabla ya kuhudumu katika baraza lake la mawaziri. Na vile vile kumekuwa na kauli ya upinzani na pia Wakenya. Na sasa hapa Kajiado nitajiunga na wananchi nisikie labda maoni yao ni yepi kuhusiana na yanayojiri humu nchini.
Gen Z wali request rais aombe aondoe mawaziri, assign law ya IEBC, na ni kama rais ashafanya hivyo. Finance bill iko chini sasa, ilitupwa. Tungependa kuomba hivi, tupatie rais nafasi afanye kazi, tuone vile atafanya vile kwa yale mambo ambaye Wakenya walikataa.
So kwa mambo ya mawaziri wale 11, we are satisfied. Hao mawaziri wako sawa, na tupatie rais muda tuone vile atakavyoendesha hii nchi, kwa sababu nchi ni muhimu kushinda mtu yoyote, nchi ni muhimu kushinda group yoyote, nchi ni kubwa kushinda sisi wote.
Wale mawaziri ambaye amechukua kwa sasa tunaona kama amechukua mwelekeo mzuri, na pia ningeomba, kwa sababu pia maandamano imeingililiwa na mambo ya kuharibu mali ya watu, vijana wasitishe mambo ya maandamano, tuone vile tutaijenga taifa letu. Jana rais amesema enough is enough, na nadhani vile rais alisema enough is enough ni mzuri, kwa sababu nchi ni kubwa kuliko grupu yoyote ama kikundi yoyote. Kwa hivyo mimi naomba rais, wananchi na wapee rais nafasi aweze kutekeleza ile manifesto yake.
Naomba vijana tupatie rais nafasi abadilishe ile vitu nyinyi umemwambia. Sababu mimi nimeona jana amesema enough is enough. Kwa hivyo mimi nasema tupatie rais nafasi abadilishe nchi.
Ya kwamba hii maneno ambayo unasema jana ambayo umeongea ya kwamba vijana hawana ambayo wataacha hii maneno ambayo ya maandamano. Hiyo ni maneno yako. Hiyo hatutaacha maandamano kwa sababu Kenya wanaumia. Wakenya wanaumia. Sasa sisi kama vijana bado tunazingatia ile maneno ambayo tumesema na tutazidi kwenda mbele mpaka siku ile Kenya wamepata uhuru.
Naam, shukran sana. Bila shaka hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado na umewasikia wengi wakitoa maoni mseto kuhusiana na swala hili la kitaifa. Wengi wanasema kuna haja ya rais kupewa muda kwa sababu tayari ameonyesha nia ya kuwasikiliza wananchi, na vile vile kuna ule kijana wa mwisho anasema bado watashikilia maandamano hadi pale rais atakapotoa mwelekeo kuhusu matakwa yao. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai.
Naam, kauli hizo kutoka Machakos na vile vile Kajiado. Nafikiri bado tunaendelea, tuna muda wa kuzungumzia mengi zaidi kuhusiana na utendakazi wa serikali. Nilikuwa nimeuliza kabla ya tuende mapumzikoni, majukumu ambayo Gen Z wanamuuliza rais ni majukumu ambayo yanasalia kuangaziwa, ambayo yanastahili kutekelezwa kitaifa. Lakini kuna serikali za kaunti ambazo laiti kila mtu anajihisi kwamba zingekuwa zimemsaidia rais katika kupanua sehemu za kupata ajira na pia kutafuta mbinu za angalau kurahisisha maisha kwa wananchi. Kwa nini hilo halijafanyika, wakili?
Kwanza, serikali za kaunti ni serikali za jimbo na zinasoma kutoka serikali kuu. Hawa magavana pia wanamwangalia na kumtizama rais anafanya lipi. Serikali kuu inapoiba, pia magavana wanapata nafasi ya kuiba. Kumbuka taasisi ambazo zinaangazia utendakazi katika serikali ya kaunti ni bunge la jimbo ya kaunti, na hizi bunge za jimbo pia zimetekwa nyara na magavana, na zimetekwa nyara kwa sababu wasipofanya yale gavana anataka wafanye, hawatopata ufadhili wa bursaries, pesa za elimu ya kusaidia wanafunzi wasiojiweza, hawatopata pesa za kufanya kandarasi ya barabara. Wabunge wa jimbo za kaunti wamejisahau kwamba wale wanapaswa kupiga msasa utendakazi wa serikali za jimbo wamejifanya wanabiashara na wanafanya biashara na kaunti hizo. Kwa hivyo hakuna uwajibikaji. Ukiangalia taasisi za kitaifa kama taasisi za EACC, ujasusi ambazo zinapaswa kutekeleza kupunguza ufisadi katika majimbo pia zimezembea. Zikizembea kitaifa, zimezembea huko kwingine. Na pia kuna kile tunataja kwamba utekwa nyara wa taasisi. Kama taasisi ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi hufanya kazi kisiasa. Unaangalia kwamba wale magavana walio na uhusiano mzuri na serikali kuu, hata wafanye maovu yanayoonekana waziwazi, hawawezi kuchukuliwa hatua. Na wale magavana ambao wako sehemu upinzani, wakifanya maovu wanashikwa, na wasipofanya maovu wanahangaishwa. Kwa hivyo kuna ukosefu wa imani.
Wakili, inashangaza kwamba kuna magavana ambao tunajua kabisa waliunga mkono Kenya Kwanza, na nafikiri majimbo mengi ni yale ambayo yako chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Hakuna hata gavana ambaye amejitokeza kwa msemo wake tu kusema kwamba mimi kama gavana nimetekeleza haya na haya na haya kusaidia wananchi wangu, vijana wa Gen Z nimepanga haya na haya na haya. Hakuna anayefanya hivyo, kila mtu yuko kimya. Sababu ni
Lakini wajua kwamba serikali za kaunti ziko na njia mbili za kupata hela.
Kwanza ni kukusanya ushuru wao wenyewe huko, na pili, yes, ni ile kutumiwa pesa na serikali ya kitaifa.
Kibinafsi, on source revenue.
Labda tujiulize, na tungepata mtu ambaye yuko na experience ya county hapa, tuulize walipata hela mwisho lini? Kwa sababu ule mpango kutoka kwa serikali ya Uhuru mpaka sasa ni kwamba ni kama treasury inawapangia vile ambavyo watapata pesa na utendakazi wake. Unaona? Kwa hivyo unaweza pata governor wengine hawajapata pesa for the last 6 months. Hakuna project za development ambazo wanafanya, ni kulipa tu mishahara na kuongea, hakuna kitu kingine wanaofanya. Kwa hivyo, na unajua kuna disagreement kati ya national government na county government, wanapata pesa ngapi? Kwa nini functions zingine za ki-county zimebaki katika serikali ya kitaifa, haziko kule, kama vile health, kama vile masuala mengine ya barabara, kama vile mambo ya elimu na mengine.
Pengine nikatize kidogo. Unajua kwa sababu gani nimeuliza swali hilo? Kwa sababu ukiangalia hata katika maandamano haya utakuta kuna vijana wa Gen Z na kuna wengine umri mkubwa kidogo tu ambao wamemaliza kusomea udaktari ama katika masuala ya afya. Juzi tumeona wakigoma kwa muda mrefu licha ya kuwa walifanya makubaliano na KMPDU na serikali kwamba watalipwa na pia vile vile kupewa kandarasi za kazi, haikufanyika mpaka wakashiriki maandamano, na nafikiri kuna wakati mmoja wakawa wamejumuika pamoja na Gen Z. Swali langu likawa ni hili: ikiwa serikali za kaunti zina uwezo wa kukusanya fedha kibinafsi, on source revenue kwa mfano, kabla ya kusubiri mgao wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa, kwa nini serikali za kaunti hazijawajibika kuchunga maslahi ya hawa madaktari ambao wengi wanatumwa kazi kule katika sehemu za mashinani ama sehemu za kaunti? Ndiposa nazo serikali za kaunti ziseme, serikali ya kitaifa tumekusaidia kwa kufanya hivi, tumeweza kuaccommodate hawa madaktari kwa kuwalipa mishahara, tunahitaji pesa zaidi.
Lakini wewe umesikia siku moja rais akiwa na mkutano na magavana wazungumzie utendakazi? Hakuna. Kwa hivyo hata kama wamefanya, wamenyamazia mambo yao, kwa sababu hakuna ile link ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, haipo tena, kwa sababu ushirikiano. Kuna vitu tatu basic ambazo lazima zifanyike. Kwanza ni mambo ya hela, na pili ni mambo ya functions, zile utendakazi wa kila serikali utakuwa ni upi, na tatu ni makubaliano tu ya tutaungana vipi katika utendakazi. Hilo jambo alipo baraza ambalo linafaa kuwa chaired na deputy president yenye ni ya magavana na nini inaitwa, iko na jina maalum,
Intergovernmental.
haifanyi kazi. Kwa hivyo tunaweza sema ni kwamba hakuna uwazi katika utendakazi, na yale mambo ambayo gavana amefanya huko mashinani ama wherever yamekuwa ni kama mambo yake. Na hii watu wanaogopa kukuja kutetea Rais Ruto kwa sababu gani? Watu wote wameona huyu bwana afanyi kitu mzuri. Kwa hivyo sasa huwezi kuingia tu mtetee. Kwanza sasa hii hata yule gavana aliongea juzi alisema tu anataka rais awapee community yake ministers. Unaona mambo kama hayo.
Lakini Nimrod, pia tukubaliane kwamba kuna uvujaji wa hela za umma katika serikali za majimbo.
County. Yes. Kweli.
Hizi serikali za majimbo kuna drama kubwa sana. Utaienda kuhudhuria kwenye matanga wakati gavana anawasili, kwanza magari mawili yameleta kiti chake, kiti cha gavana. Na wale walinzi ni karibu walinzi 60, wametengewa karibu hema mbili za gavana. Umeona Gen Z wakimulika jimbo la Vihiga kwamba katika miaka miwili iliyopita wamekuwa wakishughulikia kujenga nyumba ya spika wa bunge la jimbo na nyumba ya gavana, hata kule Bomet na Kericho.
Nakumbuka hata Bomet na Kericho ile.
Kwa hivyo pia serikali za jimbo hazijamsaidia rais na hazisaidii serikali kuu, lazima wawajibike.
Isiolo gavana anadaiwa kutumia shilingi milioni 1 kununua soda. Sijui ilikuwa ni shilingi gani. Alafu sasa
Na akakuja na receipt na soda.
hivi naona taarifa kwamba kaunti ya Bungoma ilitumia shilingi takriban milioni 25 kwa kununua maua tu wakati wa sherehe za Madaraka Day. Sasa ndio hali ilivyo. Askofu, hii inazungumzia utu pia. Kuna utendakazi, lakini pia kuna mtu ambaye yamkini kila aliyefanya kampeni alifanya kampeni kwa kuahidi kwanza atafanya mawili, matatu, manne, tano, sita kadhalika. Tatu, akajionyesha ni mtu mwenye uwezo wa kufanya vile, kwa sababu siamini kwamba hawa walichaguliwa waungwana kuanzia rais mpaka gavana, MCA na kadhalika, ni mtu kwamba hakuingia darasani ama hana uzoefu ama hana maarifa ya kutekeleza jambo gani. Hii inasema nini kama Wakenya? Utu. Tunazungumzia kuwepo na gatuzi, Huu ni muhula wa tatu sasa, ina maana tuna miaka 10 na zaidi ya 13 sasa katika masuala ya ugatuzi. Kwa nini bado tunatatizika kati ya utendakazi katika serikali ya kitaifa na vile vile serikali za kaunti?
Ya kwanza niseme hivi, kama kuna jambo lilitendeka nzuri sana kwa hii nchi ni hizo serikali za ugatuzi. Kwa wale ambao wametumia ugatuzi vizuri, tumeona maendeleo kidogo kule katika counties. Ila tu vile tunavyosema, maadili ya Wakenya yamerudi chini sana, ya kwamba kila wakati mtu akichaguliwa na akipata nafasi, nafikiri priority yake number one kwa list ni kujinufaisha yeye, kujitajirisha na kutafuta vile apate pesa mingi.
Kujinufaisha.
So inakuwa kwamba lile jambo lilifanya yeye kuchaguliwa linawekwa kando. Na mimi kivyangu nikitazama hii nchi polepole, hii nchi iko na pesa nyingi sana, nyingi sana, na zikiwekwa katika matumizi bila kuiba na bila watu kuwa na personal interest zao, kwa miaka 5 hii nchi inaweza songa mbali sana. Governors ndio wana pesa wanaokota kule mashinani, na nafikiri kwa katiba kuangalia labda hizo pesa hazikutosha kufanya maendeleo, ndio sababu serikali inafaa ikajazilie zingine. Lakini hivyo tumesema tuangalie sasa hivi pia tuangalie counties. Je, kuna pesa hazitumiki kwa njia iliyo sawa? Na pia mimi juzi nimeibua mswada mwingine ambao labda tutumie wakati huu wa Kenya tuangalie, tuone ya kwamba, kwa sababu nasema kuna pesa mingi, kwa nini? Wewe umewahi jiuliza kwa mfano kazi ya women rep ni gani? Huyu mtu anapata mshahara, huyu mtu ana ofisi, huyu mtu kuna pesa anapewa za kufanya maendeleo ni gani? Ni gani? Nionyeshwe kazi ambayo women rep amefanya kwa kaunti moja na pesa zile anapewa na mshahara hiyo. So hiyo ni wastage. Hizo ofisi mimi ninapendekeza ziondolewe.
Labda kwa utetezi wao, baadhi ya magavana ambao wamechaguliwa wa kike watasema ni ofisi hiyo ya Women Rep ambayo imempa nafasi. Ukizungumzia Gladys Wanga na nafikiri Susan Kihika, nafikiri wao ndio wa kwanza kubahatika kupata nafasi ile na kuingia pia katika serikali za
Affirmative action.
Lakini mbona wanawapatia hela ambazo wanatumia vibaya, kwamba
kaunti.
Sizopewa zipewe kwa county government direct.
kununua mwavuli, wanunua kina mama mwavuli, wananunulia kina watoto wa shule sanitary pads, wanavuja hela hizo.
Yeah.
Lazima tukuwe na sehemu moja ambazo hela za kitaifa zitatumika kusaidia wananchi wote. Lakini viongozi, kila mtu anataka apewe mgao wa fedha ambazo atatumia vibaya. Angalia bunge la seneti. Kila seneta ana tamaa ya kuwa gavana leo hii. Wamekosa kuwajibika kama bunge la seneti kuhakikisha kwamba serikali kuu inatuma hela kwenye serikali za jimbo ili maendeleo yatekelezwe. Wao wanataka wapewe mgao wa oversight ili waende wahangaishe magavana kwamba wanataka kuwa magavana. Wewe kama umechagua maisha yako ni ya useneti, baki kwenye seneti, wacha gavana afanye kazi, tekeleza wajibu, umsaidie. Na usipomsaidia kama atafanya kazi, yeye pia apate mwingine wa kumuondoa.
Yamkini
Na pia
Point
sasa hivi.
kuna
yangu nilipoibua hilo lilikuwa ya kwamba hizo hela ambazo mshahara ya women rep na zile pesa wanapewa ambazo zitumia vile wakili amesema, je, hizo pesa kama zingewekwa kwa county zingefanya maendeleo kiasi gani?
Naam.
Ndio, ninaelewa hiyo ofisi iliwekwa kwa ajili ya kuweka usawa ili wanadada pia waweze kupata nafasi. Kura iliyopita walichaguliwa 29 kwa MPs.
Naam.
Kura iliyopita walichaguliwa 7 kuwa governors. Sio inaonyesha Wakenya wamefika mahali pa kuangalia mtu na utendakazi pasipo kuangalia agenda. So ni vizuri tuwe na mjadala, tujiulize, ni muhimu tuendelee na hilo, hiyo affirmative action, na wanachaguliwa tayari, wanachaguliwa, na ninaamini pia kwa kura zinazokuja watachaguliwa zaidi. Mimi ninaomba tubakishe, tuangalie katiba, tubakishe ile ya nominated, na wale nominated ndio sasa hao tupatie wanadada, tupatie vijana na tupatie wale wako na ulemavu. Hiyo mzigo iondolewe kwa Wakenya.
Nashukuru tunazungumzia masuala ya nyadhifa kwa sababu pia zina umuhimu mkubwa katika mtafaruku ambao tunaushuhudia kwa sasa. Na askofu, nataka unipe jibu la sahihi, watu wanatazama hapa. Kwa muda mrefu wabunge pia wamekuwa wakitumia fedha nyingi katika michango kanisani. Na mpaka sasa hivi wanaona soni kuingia kanisani kwa sababu ya Ni njia ambazo walizitumia aidha kupata uungwaji mkono makanisani na pia kwa sababu ya kuwa na waumini na kadhalika. Hivi sasa kuna huu mtafaruku ambao unahusisha Gen Z, ambao moja imekuwa kuangalia utendakazi na jinsi mienendo ya wabunge imekuwa, kwamba mtu anajionyesha kwa utajiri wake, kwa kupata mali haraka katika biashara, ambapo wengine wanatumia hata mitandao ya kijamii kujigamba. Na kazi yao muhimu ilikuwa ni kuwasaidia wananchi. Je, makanisa yataendelea kupokea fedha kutoka kwa wanasiasa hasa wabunge, ama ndio tutaona kikomo sasa? Kwa sababu manake Gen Z pia wanasema kwamba hizo ni sehemu za ibada, na ikiwa halitazuiwa hilo swala, ni sehemu ambayo pia vijana kizazi hiki watataka liweze kutatuliwa. Nakumbuka pia Askofu Joseph Ole Sapit akiwashauri vijana kwamba occupy makanisani pia sio tu kwa kutoa kauli zenu za maandamano, bali pia kupata nyadhifa kuleta mageuzi kanisani. Naam.
Nimrod, ijulikane kwamba hawa bunge kabla wakuwe wabunge ni washirika makanisani kama mimi na wewe. So sitaki tuwadunishe sana kwa sababu ni washirika tu kama wale wengine.
Naam.
Ila tu shida ya hawa jamaa, chochote wanachofanya wanataka kitangazwe sana, kionekane sana kuliko
Na saa nyingine ni kwa sababu ya viongozi wa makanisa kuwapa nafasi hiyo, kwa sababu kama ulivyosema, kabla awe mbunge alikuwa muumini.
yeah.
Sidhani kama alikuwa na kila Jumapili anasimama mbele za watu kuzungumza, au kila Jumapili alikuwa anakuja na kitita cha milioni 5, milioni 6. Ila sasa amekuwa mbunge. Kwa nini kiongozi wa kanisa lazima amlete nafasi ya mbele ama ajitangaze kwenye mtandao kwamba kesho nitakuwa kanisa fulani? Kabla ya kuwa mbunge alikuwa hatuelezi anakwenda kanisa gani.
Na pia Nimrod,
Nilikuwa sijamalizia hilo mchango.
Wacha askofu amalizie kidogo tu.
Na tumezungumza kama makanisa, umeona tumezungumza, tumesema sasa hivi tunataka wakija kanisani waje kama wale wengine.
Naam. Lakini askofu, kuna kuzungumza na kuna kutenda sasa. Maana sasa tunazungumzia utenda kazi.
Sasa unajua matendo yanakuja baada ya kuzungumza. Sasa tushasema, na wakati tushasema, sasa mtazame muone.
Ehe. Naam. Haya.
lakini Nimrod,
Hatutawaruhusu kuzungumza kanisani,
Kuzungumza.
tusiache hilo.
hatutawaruhusu kuzungumza kanisani, hatutawaruhusu wapate kipaumbele, waje kama wale wengine, na mchango tukiwaita kama wewe Nimrod na wewe, kila mtu afanye tu sadaka kama wale wengine.
Naam. Naam.
Nimrod, askofu akubali mbele ya runinga kwamba kanisa limetekwa nyara.
Bila shaka askofu.
Kanisa limetekwa nyara, na amekiri mwenyewe kwamba wao pia ni chanzo cha tatizo la kitaifa linalotukumba, kwamba walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuokoa taifa hapo awali, lakini wakatekwa nyara.
Linaloshuhudiwa.
Na askofu ijulikane kwamba hata mwaka wa 90 kulikuwa na wanasiasa na kulikuwa na kanisa, ambapo Alexander Kipsang Muge alikuwa anakufa kifo cha ajali akishtumu uongozi wa Rais Moi siku zile. Father Anthony Kaisa alikufa, ilikuwa ni kanisa. Na viongozi wa kanisa siku zile hawakuwa wanakubali kutekwa nyara, wakubali pesa yenye damu kuingia kanisani. Leo itakuwaje kwamba munawapa nafasi na kipaumbele wanasiasa wenye hela kuliko Wakristo wenye imani kubwa, lakini hawana uwezo? Kanisa pia linafaa liwajibike, na haya maandamano ya leo inapaswa,
Nijibu hilo.
Naona
askofu, dakika moja tu, haya maandamano ya leo inapaswa yawe yanaongozwa na kanisa na
askofu.
Asante.
maaskofu kama
Askofu,
Nijibu hilo.
alivyosema Bwana Muge.
nitakupa nafasi tukirudi tu, tunaenda mapumzikoni, tutaanza na wewe unipe jibu. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia, lakini tutakaporejea itakuwa ni dakika za lala salama. Tunataka tukupashe baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele mwendo wa saa 7 mchana. Usiende mbali.